Na baada ya kukataa mara ya pili wito wa Kristo kutoka kwenda kumtumikia, nilihamishwa, nilipewa notice ya kuhama kwenye lile banda la uani na bibi mwenye nyumba, nikaambiwa kuhama mara moja bila kosa lolote nililofanya. Nikahamia Kijitonyama, eneo lile ambalo naishi mpaka leo. Nilipokwenda kule, yule aliyeniita akaendelea kunishughulikia sana. Hatimaye nikakubali hivyo shingo upande, kwanza mimi na mimi kuhubiri. Sijawa mhubiri wakati huo, basi sijui hata naanzia wapi. Nikamwambia Kristo, kama nataka mimi niwe mhubiri, basi nielekeze la kufanya. Kwa kufanya hadithi iwe fupi, nikatokea huko mpaka leo nikawa na kanisa hili la Full Gospel Bible Fellowship. Kwanza nachotaka kutubu mbele yako mtumishi wa Mungu Askofu Mkuu Moses Kulola, sikukuaga, naomba unisamehe sana. Sikumwaga vile vile mchungaji Kalisti Masalu na kumwelezea yale yaliyonipata niliyoshindana nayo sana. Natubu pia kwa mchungaji Kalisti Masalu, naomba anisamehe sana. Sio hilo tu, ilikuwa ni haki kwa wazee wangu hawa kutoka kunielewa, kwa sababu kibiblia nilipaswa kuaga, na sikukutana nao kwa muda mrefu, na baada ya kutoka kukutana nao kwa muda mrefu, hatimaye tukakutana miaka ya karibuni na mchungaji Kalisti Masalu na Mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Nimekutana naye majuzi tu uso kwa uso baada ya miaka mingi. Mimi ninachosema na narudia tena, sikuwa na mpango hata siku moja wa mchungaji, wala sikutaka na kupenda. Furaha yangu ilikuwa tu niwe shemasi, wala sio kujulikana kanisani, lakini nifanye lile ambalo mtumishi wa Mungu Moses Kulola anataka nifanye katika eneo la utoaji. Wakati mwingine kutoka Mwanza alikuwa anatuma picha na vitu vingine vinavyohusiana na mkutano wa Injili, kwa sababu aliamini haikuwa kwa kutaka mimi kujionyesha kwa watu, lakini ilikuwa kama sitoi kwa ajili ya mikutano ya Injili najisikia vibaya, ni kama naumwa. Na nikipokea picha nitaandaa na makaratasi ya mikutano namna hiyo, na hapo nitajisikia furaha na shangwe ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo niseme hivi, Askofu Mkuu Moses Kulola, kwa sababu ni baba yangu wa kiroho, kanisa la Full Gospel Bible Fellowship naloliongoza 100% ni tawi la EAGT. Na kama kuna lolote wanalosema wanadamu kwamba Kakobe ni tajiri, kama kweli mimi ni tajiri, basi utajiri huo umetokana na kupanda mbegu katika shamba la mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Na mimi ninaona aibu, ninaona sistahili hata kuitwa askofu mbele ya mtumishi wa Mungu Askofu Mkuu Moses Kulola. Mimi mawazo yangu yote yalikuwa kumwosha mikono na miguu ili kazi ya Mungu ifanyike katika nchi hii.
Lakini sasa imekuwaje mpaka nimekuwa hivi nilivyo? Mungu ajua. Na ni shahidi kwamba nilikataa si mara ya kwanza na mara ya pili, na wito ule ulikuwa mzito. Ilikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe alikuja ndani ya kibanda changu kizito cha uani kule mtaa wa Taveta. Kwa hiyo kukataa na kugoma haikuwa rahisi, lakini kwa sababu sikutaka kabisa, sikuwa na mawazo hayo. Sio hilo tu kwamba sistahili kuitwa askofu, lakini mimi nasema wala sioni aibu lakini naona fahari kusema Askofu Mkuu Moses Kulola ndiye askofu wangu mkuu. Kaka zangu, dada zangu, naomba tu mnikubalie kusema EAGT katika makanisa ya Kipentekoste katika nchi yetu, mtu atake asitake, nyinyi ndiye mama wa makanisa yote. Injili katika nchi hii kwa namna mmoja ama nyingine, mtu yeyote aliyeokolewa katika nchi hii kwa namna mmoja ama nyingine, kiroho chake kimekuwa vile kilivyo kutokana na huduma ya mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Sasa ninachowaomba kaka zangu ambao wengine wamezaliwa, ambao wakati mimi sikuwapo, nilikuwa mbali, nimekuja, wengine hamjui kwamba mimi ni ndugu yenu, na wasihi mnikubali. Kipindi kile ambacho sikuwako karibu na baba Moses Kulola, nimejisikia yatima, nimejisikia mtoto yatima kabisa, kwa sababu nipate ushauri wapi? Nipate masahihisho wapi? Nipate marekebisho wapi? Mtumishi wa Mungu Askofu Mkuu Moses Kulola, nakusihi kama nitakubalika kwa kaka zangu na dada zangu, ninaomba ukubali kile ninachokusihi ukifanye kwangu katika huduma yangu. Ninaomba usiku na mchana unikaribie, unikemee, unikosoe, unisahihishe na unikemee kama mtoto mdogo, kama mtoto wako. Katika huduma nilionayo, huenda kuna makosa mengi sana ninayoyafanya kwa sababu ya utoto. Na kwa sababu hiyo, mkiniacha, msiponikubali, nitafanya makosa mengi zaidi. Lakini ninyi EAGT kama wazazi wa makanisa yote, ninawasihi kwa jina la Yesu Kristo, mkubali hata watoto ambao hawako nyumbani kwenu, kwa sababu mtumishi wa Mungu Moses Kulola amezaa watoto wengi, wengine wako ndani ya EAGT, wengine wako katika makanisa mengine, lakini tumeuona mzigo wake, tumeona uchungu wake, tumeona mzigo alionao kuhubiri Injili. Na mimi yale aliyokuwa anayafanya ilikuwa changamoto kwangu hata kuniambukiza, na sikutamani kuwa mbali nanyi, lakini imekuwa hivyo. Na sasa mkubali kutulea sisi watoto wa nje ya EAGT, mkijua kazi ni kubwa. EAGT imefanya kazi kubwa sana katika nchi hii, Imepenya sehemu ambazo makanisa mengine hayajapenya. Lakini pamoja na kazi kubwa ya mtumishi wa Mungu Moses Kulola, bado nchi hii ina watu ambao hawajasikia injili mpaka leo. Kumbe nitafurahi kama nitapata kibali ili yamkini wote kwa pamoja tusaidiane, hasa wakati huu ambapo mtumishi wa Mungu Moses Kulola saizi ni mzee, ana umri wa zaidi ya miaka 70, na kwa kweli ni hazina kubwa ya taifa hili, kiasi kwamba kama Mungu akiamua kumchukua mbinguni, pengo hili litakuwa zito lisiloweza kuzibika. Kwa sababu hiyo ni maombi yangu. Wakati mmoja alikuwa dhaifu katika mwili, nilipopata habari, Mungu ni shahidi, nililia moyoni. Nikasema mtumishi wa Mungu huyu tunamhitaji wakati huu ambapo watoto wengi wengi tumezagaa huko na kule, kila mmoja na huduma yake, na kama anatoka utafanyika utoto mwingi sana katika nchi hii. Ni maombi yangu kwamba Mungu atazidi kumpa afya, atamtunza, awe kama Mtume Yohana katika uzee sana, bado tumuulize katika uzee sana, bado tuende tumuulize, na mimi nimuulize, na sisi wote Tanzania tumuulize, tufanye nini tupate kuzitenda kazi za Mungu. Sisi sote tunatamani hata katika uzee wake namna hiyo tukae, hata kama ni mzee kiasi hicho, twende miguuni pake tumuulize tufanye nini tupate kuzitenda kazi za Mungu. Majuzi tulikuwa naye Temeke, na baadaye nikaulizia, nikaambiwa amesafiri, amekuja Dodoma. Nilihuzunika. Hapa sisemi kwa nia yoyote nyingine, wala wanaonifahamu wananifahamu vizuri. Nilihuzunika kusikia amekuja Dodoma kwa treni. Katika umri wake huu na huduma yake hii ambayo ni hazina kubwa ya taifa, katika nchi nyingine watu wa namna hii wanathaminiwa sana na kanisa. Kama katika udhaifu alionao wa mwili kwa sababu ya utu uzima, hata kusimama na kutembea kwenye ngazi saizi kwa miaka 70 na kitu, na kazi nzito aliyofanya kuzunguka kwa miguu kwa miaka yote hii katika nchi hii, kuwa hivi alivyo, huu ni muujiza unaotembea ulio hai. Kwa sababu hii leo kama mtumishi wa Mungu Moses Kulola bado anatembea na treni za Tanzania ambazo tunazijua, ukitoka Dar es Salaam kwenda Mwanza unafika viungo vyote vimekongoroka. Mimi kama kijana bado ninaona aibu kubwa sana ndani ya moyo wangu. Kazi mlionayo ni kubwa. Makanisa ya AGT yamekuwa mengi mno, yanazidi kufunguliwa kila siku. Vyuo vya Biblia vinafunguliwa kama njugu saizi. Kwa nini msituruhusu sisi wengine watoto wenzenu tukae pamoja nanyi tusaidiane kumlea mtumishi wa Mungu Moses Kulola? Katika uzee, nguvu zinapokuwa zimekwisha, mzazi anafikia mahali anakuwa yeye naye ni wa kulelewa na watoto. Sasa hata kama mimi nahesabika kuwa mtoto wa kambo, je, nikija pamoja nanyi watoto mlio nyumbani, haitakuwa vema kwamba tuungane pamoja kwa nia moja ili Tufanye ufalme wa Mungu ukue kila mahali kupitia kwa mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Wale walio na mawazo kwamba labda huu ni ujanja wangu wa kuchukua sasa washirika kutoka EAGT, labda hawa watakuwa tu hawajahudhuria katika ibada zetu na kujua nazungumzaje. Kukua kwa kanisa lolote kutokana na kuhamisha washirika kutoka katika kanisa jingine na watu waliokoka, huko kunaitwa transfer growth. Transfer growth, kukua kwa kuhamisha. Na huko sio kukua anakokuheshimu Mungu wala kukutambua. Mungu anahesabu kanisa kukua. Yeye Mungu anapozungumza kanisa, hiki kitu EAGT, Full Gospel, sijui Pentecoste, vitu hivi sio vya msingi na vya muhimu kwake. Anapozungumzia kanisa, anazungumzia watu wote waliokolewa, wote kila mahali, yani ufalme wa Mungu, kanisa lake. Kukua kwa kanisa mbele za macho ya Mungu ni kuongezeka kwa watu wengine waliokolewa, waliotoka gizani, waliotoka duniani, waliotoka katika ufalme wa shetani na sasa wanakuja katika ufalme wa Mungu. Ili nimewafundisha na naendelea kuwafundisha wachungaji katika huduma yangu na kanisani kwangu Mwenge, kwa watu ambao wameshahudhuria ibada hizo. Ninarudia tena na tena kwamba kama mtu ameokolewa, ametoka katika kanisa jingine, hatumkubali kuwa mshirika katika kanisa letu mpaka awe na barua kutoka kwa mchungaji alikotoka. Na hata leo nasisitiza, msimamo wangu ni huo, siko kujenga ufalme wa Kakobe bali ufalme wa Mungu. Na hatutahukumiwa siku ya mwisho kwa sababu ya idadi ya watu walionao mchungaji, lakini ni kwa uaminifu wa mtumishi wa Mungu. Wengine wamepewa talanta 5, wengine 2. Yule aliyepewa talanta 5 akazalisha nyingine 5, na yule wa 2 akazalisha nyingine 2. Mbele za macho ya Mungu wote waliitwa uaminifu, wakawekwa kuwa juu ya mengi ya Bwana wao. Hakusemekana huyu mwenye 5 aliyezalisha 5 basi ni mkubwa zaidi kuliko aliyezalisha 2, kwa sababu kilicholeta tofauti ni talanta walizopewa. Kwa hiyo kinachojalisha ni watumishi wa Kristo waonekane ni waaminifu. Ninamwomba Mungu niwe mwaminifu, na mahali popote walipo wengi, kama wanaweza kuwepo mashetani pia wakafanya tofauti na kile ninachowafundisha, wala si ajabu. Kwa Yesu Kristo katika 12 aliwachagua, mmoja alikuwa shetani. Kwa hiyo ina maana hiyo ndio kanuni. Kama tukifanya kazi watumishi wa Mungu kama Kristo katika washirika 12 au katika wachungaji 12 tunaongoza, mmoja kuna uwezekano wa kuwa shetani. Wakiwa 1000, kama katika 12 ni mmoja shetani kwa Yesu. Wakiwa 100 basi una mashetani 9. Wakiwa 1000 una mashetani 90. Wakiwa 10,000 una mashetani 900. Hiyo ndio formula, ndio kanuni. Kwa hiyo kama anakuwepo mwingine ambaye hafanyi vile ninavyofundisha, ninavyosema hivi hadharani, nani ajuae? Anaweza kuwa ndio Yuda ambaye yuko katika huduma yangu. Lakini bado tunaendelea kumwombea ili siku moja abadilike. Kwa kusema hayo, sikuja kuwahubiri wala kuwafundisha, sistahili kuhubiri wala kuwafundisha. Nasema asante, asanteni sana kwa kunisikiliza.